Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Sawa, topiki kubwa ama discussion ambayo inaendelea bado ni kuhusiana na mtu mzima Stamina ambaye ame take over, amefanya exclusive nyingine ambayo imebidi aweze kufunguka na kuweka wazi baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinatajwa ama alikuwa hajaviweka wazi, lakini final yeye mwenyewe amezungumza. Lakini pia issue bab kubwa ni kuhusiana na mchezaji wa Simba ambaye anatajwa kwamba ndiye chanzo cha yote hayo ama ndiye aliyesababisha kwa asilimia 99 na nukta zake huko ndoa ya jamaa kuvunjika ama mambo kwenda kombo. Na amezungumza mmoja wa wachezaji wa Simba ambaye ametajwa jina lake pia. Sasa utafahamu pia na baadhi ya vitu vingine vingi, bebe mama mpya wa Stamina sasa hivi na baadhi ya vitu vichache ambavyo ninavyo nimefanikiwa kuweza kuvinasa, so nitakufahamisha kupitia hapa. Join na mimi simple, na click subscribe, then baada ya hapo info zote hizi zinazovuja basi zitakuwa zinakufikia kwa urahisi zaidi popote pale ambapo utakuwepo. As usual, mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Well, sasa Stamina amekuwa talk of the town na of course tunazungumza kwa sababu yeye mwenyewe pia ameamua kufanya tuzungumze na mwenyewe ameamua kuweza kuweka wazi, na yeye anasema kwamba amefanya hivi kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu wengine ambao wanapitia na hivi vitu, lakini ni ngumu sana wao kuweza kutoka na kuja kueleza hivyo vitu ama kuvitoa nje hivyo vitu. Na anasema kwamba komenti ni nyingi sana baada ya yeye kuachia hii kazi yake mpya, na wengi ama respond ya wengi ni kwamba wanakubali na wengine wanakiri kabisa kwamba ni kama wao ambao yamewatokea, yani kilichomtokea Stamina kuna watu wengine pia kimewatokea. Kwa mujibu wa Stamina mwenyewe anavyosema, respond imekuwa hivyo kubwa, DM nyingi sana anazipata za watu tofauti tofauti, pia wanakuja na kusema kwamba da, mwanangu, kama mimi kilichonitokea hivyo. Imekuwa ndo DM ambazo anazipata, lakini pia comment za baadhi ya watu tofauti tofauti ambao wamefuatilia. Na exactly issue ya vitu ambavyo vimezungumzwa kwenye ngoma ndo vimekuwa vikubwa kuliko ngoma yenyewe. Yaani muziki sasa hauzungumziwi, ila kinachozungumziwa ni vile vitu ambavyo vinapatikana kwenye huo muziki sasa, ama kwenye hiyo kazi ya mtu mzima Stamina. Na yeye kama ambavyo amesema, ameamua kuweza kuwasaidia baadhi ya watu ambao pengine wanaona kama wakitoka na kuzungumza watajichoresha na kujiaibisha na nini. Jamaa yeye hajajali vyote hivyo, na ameamua kuweza kufanya alichokifanya na amezungumza kupitia kwenye exclusive interview ambayo amefanya. Ameamua kuweka wazi baadhi ya vitu na namna ambavyo ilikuwa. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba hizi misunderstanding kwa maana ya migogoro ilianza mapema sana, na kwa mujibu wa Stamina mwenyewe anasema kwamba mwanamke wake alikuwa akiondoka nyumbani, sometimes anaenda kukaa kwao kwa muda wa miezi 5 na kuendelea, na mara nyingi sana wamejaribu kuweza kuhakikisha kwamba basi anarudi, lakini mambo yameshindikana. Kwa hiyo ikawa kama ngumu hivi. Kwa hiyo imebidi Stamina move on na aendelee na maisha yake, na amesema kwamba yupo kwenye utaratibu wa kuweza kufuatilia ama alikuwa anafuatilia kuweza nafikiri masuala ya talaka sasa, ama kuhakikisha kuvunja ndoa hiyo ambayo ilihalalishwa na kiutaratibu kwa mujibu wa Stamina ni 2 years, eh? Yes. Baada ya 2 years. Yes, na bado. Kwa hiyo nafikiri huo muda ukifika basi jamaa atakuwa yuko tayari kwa ajili ya kuweza kufanya sasa hiyo kitu cha kuweza kuvunja. Though kwenye imani sema kwamba ndoa ambayo imeunganishwa basi kifo ndicho ambacho kitawatenganisha. Stamina amekataa kuhusiana na hiyo issue na amesema hicho kitu hakipo. Kwa hiyo anafuatilia utaratibu wa kuweza kuona namna gani ambavyo anaweza aka Vunja ama ndoa hiyo ikavunjwa kama utaratibu unavyotakiwa kuweza kufuatwa. Lakini pia baadhi ya sababu ambazo zimeenda viral sana kuhusiana na kuvunjika kwa ndoa ya Stamina yeye pamoja na mke wake ni kwamba mke wake alikuwa akiwaambia marafiki zake na watu wengine wa karibu kwamba Stamina alikuwa busy sana na hapati time na yeye. Lakini pia amezungumza sababu nyingine kwamba jamaa alikuwa hamridhishi kwa mujibu wa huyo mwanamke ambavyo Stamina mwenyewe alikuwa anazungumza, na anasema Stamina hizo sababu anazisikia sana na watu wengi ambao alikuwa anawaambia ikiwemo marafiki zake wa karibu na huyo mwanamke ndo ambavyo alikuwa anazungumza. Kwa hiyo hizo taarifa yeye anasema hazimshangazi na anajua kila kitu, vyote ambavyo vilikuwa vinazungumzwa kuhusiana na yeye anavifahamu. Lakini Stamina akasema kwamba vyote hivyo ambavyo huyo mwanamke wake alikuwa akivizungumza, yeye alikuwa na sababu zake ambazo zilikuwa zinamfanya aweze kufanya vitu hivyo, na sababu mojawapo ambayo imemtaja anasema kwamba alikuwa hawezi kushare kitanda kimoja, kwa maana ya kulala naye wakati anajua wapi ambapo ametoka kwa muda fulani. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwa sababu vitu vyake alikuwa anavyovifanya huyo mwanamke, jamaa alikuwa anavijua. Na miongoni mwa issue ambayo imeenda viral sana na imevuja ni kuhusiana na huyo mchezaji ambaye anatajwa kwamba mchezaji wa Simba, na Stamina anasema mtu wa karibu na mchezaji huyo ndiye ambaye alimvujishia ama alimtonya kwamba oya mwanangu unaibiwa. Kwa hiyo baada ya hapo ndo jamaa akajua, kwa hiyo akatake care na akatake serious. Lakini issue bab kubwa ni kwamba mchezaji wa Simba na Stamina ambacho amekizungumza kupitia kwenye interview, anasema kwamba hawezi kumsema mchezaji huyo ni nani, na yeye ametumika mfano wa watu wengine waweze kujifunza pia kupitia kwake, na anasema kwamba akimtaja impact itakuwa ni kubwa sana kwa yeye mchezaji. Kwanza anahofia kuweza kuharibu career yake, maanake ni kwamba anahofia kuweza kumpoteza kwenye game huyo mchezaji, na anahofia pia ile aibu ambayo ataipata na ataweka wapi sura yake, kwa mujibu wa Stamina ambavyo ameweza kuzungumza kwenye interview. By the way, ilikuwa ni kwenye XXL ya Clouds FM ndo vitu vyote hivi vime happen ama vimezungumzwa, na Stamina ameamua kuwa royal na kuweka wazi kila kitu. Kwa hiyo Stamina amegoma kuweza kumtaja mchezaji huyo, though kuna mchezaji ambaye alipigiwa simu, namzungumzia Mo Ibrahim, ambaye mwenyewe pia Mo Ibrahim amekataa na amesema kwamba hamfahamu huyo mwanamke, licha ya kwamba yeye alishawahi kuwepo Morogoro na alikuwa akipiga katika klabu ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo amekataa pia Mo Ibrahim ambaye alikuwa anatajwa kwamba ndo mchezaji wa Simba mwenyewe anayezungumziwa, lakini pia Stamina amekataa na kusema kwamba si yeye na Mo Ibrahim anamfahamu, ila huyo mtu ambaye anazungumzwa yeye ana uhakika naye, hahisi na ni kitu ambacho anakifahamu. Kwa hiyo ameamua kutokumzungumzia ama kutokuzungumza kwamba ni nani, na amefanya hivyo kwa sababu ya kumlinda yeye. Though jamaa anaonekana sasa Stamina ndo amechafuka ama amechafuliwa na hii skendo, kwa sababu sasa tunaanza kuita skendo kwa namna ambavyo mambo yamezungumzwa ama vitu vimekuwa wazi sana. Kwa hiyo imekuwa hivyo, na Stamina ameamua kwamba asimtaje kwa kulinda kipaji chake, lakini pia hataki kuweza kumpoteza mchezaji huyo kwenye game ya mpira. Kwa hiyo mambo yako hivyo, lakini pia baadhi ya stories ambazo zipo zinazungumzwa kwa sasa hivi kwamba jamaa na baby mama mpya, na ni yule ambaye ametumika kwenye video vixen ndo mama wa sasa hivi wa mtu mzima Stamina. Kwa hiyo imekuwa wazi sasa ama imewekwa wazi kuhusiana na vitu vingi na stories ambazo zilikuwa zinazungumzwa ambazo maybe tulikuwa hatujapata uhakika na tulikuwa tunasubiri pia kusikia kutoka kwa mtu mzima Stamina. So kila kitu kiko wazi sasa hivi kuhusiana na hiyo skendo, lakini pia kuhusiana na mchezaji wa Simba ambaye anatajwa na nini. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Kwa hiyo nafikiri tusitarajie kuja kumjua huyo mchezaji kwa sababu Stamina mwenyewe amesema kwamba hawezi kumtaja kwa kulinda career yake ambayo hataki kuweza kumpoteza, lakini yeye ametumika kama mfano. Kwa hiyo watu wengine pia wasiogope na wanafikiri labda mtu kuweza kuzungumza vitu kama hivi ni kujichoresha na nini. Kwa Stamina yeye amesema hapana, ameamua kuweza kuzungumza na yuko fresh, maisha yake yanaendelea kama kawaida, na ametoa mfano wa mmoja wa marafiki zake ama mtu wake wa karibu, anasema kwamba few days alipoteza maisha, aliamua kujiua kwa sababu ya yeye na mke wake kutokea migogoro ya hapa na pale. Kwa hiyo yeye kufanya hivi maanake ni kwamba amewaokoa baadhi ya watu ama anawafanya baadhi ya watu wengine pia kuweza kujifunza kutokana na hivi ambavyo vipo vinaendelea kwenye maisha ya ndoa. Ndoani huko vipi jamani? Drop your comment then nitapitia alafu nitafanyia kazi. Kwa kwanza kufikiwa nazo kwa kusubscribe. Baada ya hapo ruksa pia kuweza kushare na mtu mwingine yote wa karibu. Na kingine chochote ambacho ungependa kushare na mimi private, karibu sana ni cheki private pia kwenye Twitter yangu pamoja na Instagram peke yake, na tumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili, itakuwa mzuka zaidi. Kasimu Mganga kuna ngoma yake moja anasema ndoa ndoano.